On to the next one, tayari tumeshampata Mr. Kalesi, mwalimu ambaye anatokea Muheza Tanga pale, na juzi kati ameenda viral mitandaoni baada tu ya kuwa amepostiwa na African Princess, namzungumzia Nandy, baada tu ya mshikaji kuwa ameirudia pia Dah ama ametengeneza remix nyingine ya wimbo wa Dah tena, ikiwa ni ya tofauti kwa sababu yeye ametengeneza katika mtindo wa kuelimisha jamii kuhusiana na ukatili juu ya watoto. Sasa point ya msingi ni kutaka kujua baada tu ya kukuta amepostiwa na Nandy alijisikiaje na alikuwa wapi wakati huo?
Kiukweli nilijisikia vizuri sana. Nafikiri ilikuwa ni usiku na nilikuwa natoka mahali na pikipiki. Nilivyoshuka nikaona notification, naona mbona kama verified account ime mention kwangu, imenitag. Nikaona kuangalia hivi nikaona ni Nandy. Kiukweli nilijisikia vizuri sana na ilinipa moyo sana kuona kwamba kumbe kazi ambayo nimeifanya imekuwa ni kubwa, na hata mtu kama Nandy, maana ni msanii mkubwa sana katika nchi yetu hii na dunia kwa ujumla inamtambua. Kwa hiyo nikaona ni jambo kubwa sana kwangu na limenipa moyo na kuona kwamba ubunifu unaofanya umekuwa una matokeo katika jamii na pia kwa wanafunzi ambao ninawafundisha.
Vipi, ulipokea pia simu kutoka kwa Nandy labda juu ya kitu hichi ambacho amekifanya kikubwa?
Nandy hajanicheki, lakini nafikiri tu ameishia kuniposti. Lakini jambo tu la kuniposti mtu kama Nandy limenipa faraja. Pamoja na kuwa hajanicheki na tukazungumza mipango yoyote, lakini kitendo cha yeye kuniposti kimeonyesha kuwa amethamini kile ambacho nimekifanya.
Vipi, hii imetokea tu kwa Dah ya Nandy ama ni utaratibu wako hata huko nyuma?
Nimekuwa nikifanya nyimbo mbalimbali, mfano nilishafanya nyimbo ya Mario Naogopa remix nilifanya, lakini nilifanya wimbo wa Nani wa Abby Chams na Mario pia. Lakini kwa sasa hivi nikaamua kwenda na wimbo wa Nandy Da. Nimefanya remix kwa sababu kwanza ni wimbo ambao umefanya vizuri na unaendelea kufanya vizuri, lakini vile vile mashairi yake jinsi yalivyotungwa imekuwa ni rahisi sana kwangu mimi kubadilisha na kuleta ujumbe kwa ajili ya kupingana na ukatili wa watoto, na nafikiri imekuwa ni nzuri na watu wameipokea vizuri sana.
Hongera sana Mr. Kalesi, na natumai Mwenyezi Mungu ni mkubwa na atakutumainia juu ya talanta yako, kwa sababu kitu ambacho unakifanya ni positive kabisa kwa jamii yetu. Labda pia kwa kwamba unanisikiliza kwa time hii hapa na hujabahatika kukutana na hiyo video ya Dah Remix kutokea kwa Mr. Kalesi na wanafunzi wake, naomba nikuonjeshe uone jinsi ambavyo kilichofanyika ni kikubwa na kina manufaa makubwa katika jamii yetu kwa sasa hivi.
Ukatili umezidi sana, sina taraja jamaa, yani umeshika tamaa, moyo na nyuma mama, wala utoke hata China, yani kaka baba, tuombeni amina, maana dunia imeisha. Tunamuomba Mungu kwa machungu, kwa ukatili huu sina hata hamu. Wanaofundia ukatili twafunze nidhamu, maana mpaka wazazi inauma jamaa. Nguvu sina, ukatili umezidi, akili kabisa ya data, menichosha walimwengu.
Yo, kwa Story Mob na Mr. Kalesi usikose hiyo baadaye Loudspeaker na Queen of Night Agnes Anderson kuanzia 3 kamili mpaka 6 kamili za usiku. Mimi ni OG Cuthby aka OGTZA, Jambo FM TZ ndo mahali ulipo time hii hapa.